Hero mwanamichezo, karibu katika channel yetu ya Michezo Live. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na marafiki ili waweze kupata habari zinazohusu michezo.
Klabu ya Simba imesisitiza kuwa haina mpango wa kufanya usajili wa haraka bila mpango katika dirisha dogo la usajili, ikieleza kuwa maamuzi yote yanayofanyika yanalenga kuimarisha kikosi kulingana na mahitaji halisi ya benchi la ufundi linaloongozwa na kocha mkuu Steve Barker. Akizungumza kuhusu mwelekeo wa klabu hiyo katika kipindi cha usajili, meneja wa idara ya habari na mawasiliano ya Simba, Ahmed Ali, amesema uongozi unachukua tahadhari kubwa kuhakikisha wachezaji wanaosajiliwa wanaleta ushindani na kuongeza ubora wa kikosi badala ya kusajili majina mengi yasiyo na mchango wa moja kwa moja. Katika siku za hivi karibuni, Simba imekuwa ikitajwa kuhusishwa na wachezaji mbalimbali akiwemo kiungo Clatous Chama ambaye tetesi zimekuwa zikidai huenda akarudi Msimbazi. Hata hivyo, Ahmed amesema taarifa nyingi zinazoenea mitandaoni kwa sasa ni kelele za kawaida zinazojitokeza wakati wa dirisha la usajili. Yanayozungumzwa mitandaoni kwa sasa ni tetesi za kawaida za kipindi cha usajili. Kuhusu Chama au mchezaji mwingine yeyote, ukweli utajulikana pale mchakato utakapokamilika, alisema Ahmed. Ameongeza kuwa Simba inapanga kufanya maboresho machache lakini yenye manufaa makubwa ili kujiweka katika nafasi nzuri ya kukabiliana na ushindani mkali wa mashindano yanayokuja. Tunalenga kufanya marekebisho machache yatakayoongeza nguvu ya timu. Wachezaji waliopo kwenye mipango yetu, pindi mambo yatakapokaa sawa, tutawatambulisha kwa wakati sahihi, alisisitiza. Ahmed pia amebainisha kuwa Simba haitafanya usajili kwa sababu tu dirisha limefunguliwa, bali itaangalia kwanza kama kikosi cha sasa kinatimiza mahitaji ya kocha. Endapo mapungufu yataonekana, ndipo hatua ya kusajili mchezaji mwenye mchango wa moja kwa moja itachukuliwa, bila lengo la kumsajili kwa muda mfupi kisha kumtoa kwa mkopo.
Asante kwa kutufuatilia mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe na kuacha maoni yako. Ikiwa umependa chaneli hii, acha maoni yako hapo, share na marafiki.